Sherehe wapi?
Ah, bro, acha hata nikaoge na nikanyolewe.
Ah, and we change diet kidogo.
Yeah, man. Lakini kila kitu imeenda poa.
Wazi wazi.
Lawyer ashawashow.
Hongera bro, pole sana manze.
Ah, lawyer ashasema.
Pole sana. Sasa kila kitu.
Mimi nimelearn lesson 14 days.
Si rahisi.
Sababu manze, si ndio?
Na ukiongelesha mtu.
Ah, si ndio? Wazi wazi.
Bana, pamoja bana ni DJ Joe Mfalme ameweza kuachiliwa, anasema siku 14 hazikuwa rahisi.
Wazi wazi. Nimerekodi.
Yaani siku 14 umewekwa kizimbani, so kitu rahisi. So ukisikia sio kitu si mambo rahisi, lakini hatimaye ameachiliwa na lawyer wake ameweza kutoa statement moja, akasema kwamba watafuatilia, haijaisha kwa sababu waliekelewa tu, lakini ndio hawa jamaa washapata nafasi ya kuenda nyumbani. Marafiki wote wameweza kufika, ndo hawa unacheki huku.
Ya bana, ni ushirikiano kati ya Shampuzi Media na Habari 254. Tuko katika jengo la mahakama ya Kibera Law Court ambapo tulikuwa tunafuatilia kesi ya DJ ambaye ni maarufu sana humu nchini ambaye anajulikana kama Joe Mfalme, na mahakama imesema kuwa Joe Mfalme na wenzake sita hawana hatia asilani, lakini kuna jamaa mmoja ndio amebaki ndani, wanasema kuwa yeye ndio muhusika mkuu katika kifo cha afisa wa DCI stesheni ya Kabete ambaye anajulikana kama Felix Kelian. Kwa hiyo ni kesi babu kubwa, kesi ambayo imekuwa na hisia zaidi, kwa maana familia ya Kelian Felix ama mwenda zake, familia wanasema kuwa hawajatendewa haki. Wanasema kuwa mwenda zake aliwahadisia mengi kuhusiana na wale ambao walimvamia. Wanasema kuwa alivamiwa na zaidi ya watu sita ambao walimpiga na vipigo hivyo vikapelekea kifo chake. Sasa ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi tutakosa kuwajuza kama wanahabari 254, na usisahau kusubscribe.